Bwana, vita imepamba moto kati ya Haji Manara na kijana wa Bongo Flava Dulla Makabila. Vita hiyo imekuja hivi karibuni baada ya Haji Manara na mchumba wake Zailisa kuweza kuvishana pete. Bwana, changamoto za hapa na pale zimejitokeza kwa Haji Manara kwa sababu inaonekana Haji Manara amemwonga gari mchumba huyo ambaye anatarajia kumuoa na amemvisha pete mbele za watu. Sasa kijana huyo Dulla Makabila amekuja juu zaidi na kuanza kusema kwamba mzungu amemtumia jini, yani amemtumia uchawi ili uweze kumzuru. Na Dulla Makabila ameongea hayo kwenye peji yake ya Instagram na ameweza kuweka utambulisho, yani kuweka kidhibiti ambacho ni cha njiwa. Njiwa huyo inaonekana alitua dirishani kwa Dulla Makabila na Dulla Makabila akatoa jibu kwamba njiwa huyo ametumwa na mzungu, yani ametumwa na Haji Manara. Vijembe hivyo vimekuwa ni vikubwa zaidi kulingana na Haji Manara uzoefu wake na Haji Manara uzoefu wake wa kuongea mitandaoni na kujitapa na kusema kwamba bwana mdogo huyo hamwezi kwa kitu chochote. E bwana, vita hiyo imekuwa imetia kasi baada ya Dulla Makabila kuachia nyimbo yake ambayo ina vijembe ndani yake, yani vijembe ambavyo vinamuongelea huyo aliyekuwa mke wake na Haji Manara. Yani Haji Manara na ni mzungu, anamuita mzungu au anamuita sokwe. Sasa Haji Manara amemwekea wazi, amesema kwamba kama ataweza kujitambulisha, yani kuiposti hiyo video ya uchi ambayo Dulla Makabila anasema aliweza kuirekodi akiwa na huyo mpenzi wake, kwamba kuna video chafu ambayo alikuwa ameirekodi na yuko tayari kuiachia. Basi Haji Manara ameweka wazi kwamba akiachia video hiyo, huyo bwana mdogo atamjua yeye ni nani, yani ataiona zaidi sura yake, yani ataiona sura yake ipoje. Bwana, vitisho vimekuwa ni vikubwa zaidi kwenye mitandao au vijembe vimekuwa ni vingi zaidi kwa watu hao wawili wakishindana na kuoneshana kwamba nani ambaye alikuwa anastahili kuwa na huyo mwanamke. Mwanamke huyo, yani Dulla Makabila inaonekana katika nyimbo yake ameweza kusema, ameweza kutoa kijembe kwamba huyo mwanamke hajui kupika. Yani hajui kupika, na kipindi yuko naye huyo mwanamke alikuwa anatumia P2, yani alikuwa anatumia dawa za kuto kupata mimba, yani wakishiriki yeye anatumia vidonge ambavyo vinazuia kupata mimba, yani alikuwa anaharibu mimba. Sasa vijembe hivyo vimekuwa vinamuuzi Haji Manara na kusema kwamba bwana mdogo anamvunjia heshima mbele za watu na yuko tayari kuweka hadharani mambo yake ya Dulla Makabila. Na Dulla Makabila naye anatia mkwala mzito wa kusema kwamba yeye hatishiki na mambo ya uchawi. Kama uchawi yeye yuko fiti na yuko vizuri, hawezi kurogeka. Yani njiwa aliyemtuma Haji Manara yupo naye na amemkamata, yupo naye na hawezi kufanya kitu chochote. Bwana, vita hiyo imekuwa ni kubwa zaidi na imepelekea mpaka watu wanajaribu kuwashauri wawili hao waweze kutulia, waweze kufanya kazi zao binafsi, waache vijembe kwa sababu maisha yanaendelea. Ukiangalia Dulla Makabila ni mwanamuziki mzuri na ameweza kutoa nyimbo yake hiyo na mpaka sasa hivi inafanya poa katika YouTube, ina trend namba 1 YouTube. Kwa hiyo nafikiri hawa watu wawili inawezekana wanafanya vijembe hivyo kwa ajili ya kupromote. Hasa Dulla Makabila ana promote nyimbo yake ili iweze kwenda. Sasa sijajua kwamba kwa upande wa Haji Manara, je, naye ana promote kitu gani? Lakini hao wote tunajua ni watu wa mambo ya mitandao, kwamba inawezekana tu wanataka mambo yao yaende sawa, ndio wanatengeneza kiki ili mambo yao yaende sawa. Kwa hiyo tusipende kuweza kushadadia ugomvi ambao wao wenyewe wanajuana ugomvi wao ukoje.
Bwana, kama hujaweza kusubscribe na kuomba usubscribe na kutani on ili wa kwanza kupata update zetu.